We Mwiti. Hivi niko. We Mwiti, yani una kiss mwanaume. Hebu ni watch video. Guys, enyewe Mwiti adinywa mkundu, sikudanganyi. Hadi TikTok inanisuggestia Mwiti kissing at Mombasa. Kumbe jamaa adinywa mkundu. Hey, ati anakuja kwa kesi ama si yeye. Ama huyu si Mwiti. Ha?
Haya, nionyeshe penye na kiss huyo mwanaume, nionyeshe. Mjue mko na mambo, onyesha nikutumie live.
Wacha nikuonyeshe. Ai.
Onyesha penye nilikiss huyo mwanaume.
Ah, wacha nikuonyeshe.
Haya.
Huyu si ni Mwiti.
Eh, na kiss mwanaume wapi? Naongea na yeye.
Hai. Ngoja tu let us analyze pole pole.
Ona, angalia vizuri, angalia vizuri ni nini na muisperia. Alikuwa ananiambia ananijua.
Ai.
Yeah.
Una whisper kwa lips.
No, na muispa kwa lips gani hapa kwa masikio?
Tulia tu.
Haya, onyesha, onyesha.
Tulia. Yaani mtu amekuja hapa na new account na ameblokiwa naye at the same time.
Surely. Mjue mko na mambo tuonyesha. Ona.
Wacha tafute penye iko clear.
Eh.
Sawa.
Enda kwa uko na Kinuthia kwa nini kwa simu yako?
Una
Kumbe unakuwa crush wa Kinuthia.
Wewe Mungu alikome. Hata si ndio nashtuka.
Una kwani kasusu kake kalienda wapi? Amevaa nini? Kwani ana nini? Ala bujulu bag ilipotea.
Aki weje wewe kome. Ngoja.
Yeah.
Thank you.
Enda kwa page yangu, enda kwa page yangu.
Umeipost?
Eh, enda kwa page yangu.
Sawa.
Mimi sikukisi huyo boy. Enda, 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 enda.
Haujaipost iko wapi?
Ndio hii hapa hiyo. Haya, angalia, angalia vizuri Collo. Haya, naongea namuongelesha kwa masikio nikamwambia uko na ndevu smart, akacheka. Nikamwongelesha.
Haya, otherwise good morning. Nilikuwa nimemiss kukula watermelon bwana.
Ndio kwa watermelon na baba. Acha kwa hizi vitu akiwa hivi mpapozi vitu juzi na kuchapa.
Unavaa nini usimpe ingine?
Mama hizi zilikuwa safi, nilipanguza, nitakuchapa kupaka mahali kwa kitu.
So ungepaula na ile stuff nilikuja nayo.
Sasa tunafanya hiyo kitu.
Haifai zote. Ah, si wewe ndio juu kutumia. Uliconfirm? Na unajua nilinunua pesa ngapi? 2000.
Walikukona.
Mimi hawezi nikon, mimi ndio mwizi hawezi nikon.
Toka hapo utachomeka. Mama nikuchome nisikie utachomeka. Toka hapa. Ona. Go.
Guys, I was supposed to host King Master.
Where is the remote?
Where is it?
Give me the remote.
Mfungule TV. Bring it here. Si kujifanya, si kujifanya.
Umesahau ni gani? Atakumbuka tu. No.
Press the power button. The first button. Haya. Unajua kufungua TV? Okay. Tiki anarudisha remote. Guys. Kijana yangu ashajua kufungua TV, sasa ni dei mama hana. Kuna mtu kwa dei yenye atumii. Kuna mtu kuna dei yenye atumia patie hawi. Say hi. Oye. Kuna mtu yenye kuna dei yenye atumii. Kwani amejua aje kufungua hiyo TV?
Tukifunza hai.
Lakini wewe umejua unafurishanga vitu weird. Sasa jua kuniita na jina yake. Jina yangu.
Collo.
Ati Collo. They grow so fast. I'm even wondering, huyu anajua kufungua TV wapi?
Baba, mwambie in case of anything in the future. Tutamwita hi Collo.
How are you?
Guys, King Master ako wapi? Huyu wangu ni kama ni con man. Huyu boy wewe stop. What are you doing? Tafuta dust haraka.
Ha! Ni kitoto kijinga cha Collo. Acha ujinga.
Usikuje kuniaga hapo ukilia. Boom. Hapa pia lazima upigwe makofi. Wewe mbona umwaga maji? Ha? Wewe unakuja kuseek refuge hapa ukishamwaga maji, si ndio? Pierre Guoko. Ukishapigwa makofi unakuja kunihaka. Ndio nako. Mwekea jawa. Huyu anakuaga hivyo. Huyu akishapigwa makofi anakuja kuniaga kilia. Hata pigangu makofi. Huku pia lazima nimpige makofi. Hivi ndio tutamlea. Ndio msichana anaitwa hapa na mamake. Mweke zile vitu za ile siku tulikuwa na watch.
Nini? Blipi.
Wachana na hiyo, wachana na hiyo. Hebu punguza brightness, itamuumiza macho. Weka hata 20 ama 10. Hapo iko sawa. Unakulanga watermelon nusu gunia, hata gunia nne, wewe unasema nusu gunia peke yake. Umeweka simu vibaya, weka yako venye iko. Kama yangu iko kwamba weka yako straight. Wewe unataka kuniset simu yangu ama uset yako? Ni jabera eri kata dake jela duogo kaeri ma. Tutaamka kesho asubuhi. Tuteremsha hawe, si ndio?
Oh, naona wewe.
Unataka kubaki? Kula hii, kula hii. Na utoe hizi hapa. Hii ndio kula baadaye. Kama ukate hiyo.
Mimi sikulangi mabakisho.
Ah,
Ya melon. Peke yake.
Okota hii. Sugana na hii babe, surely. Ba, sasa niko sawa. Haya TikTokers wale wananipangia ndoa. Mmefika aje? Ah? Babe. Baba, bring serviette. Bro.
So unanionyesha indirect to bring serviette.
Kumbe siku hizi umeweza kuelewa language yangu. Wale wananipangia ndoa wako wapi? Dana Rose. Yako ile kushinda ukaua bwana. Yangu ndio unapanga. Mzee mkubwa hana akili.
Sasa ndio mama jamani. Kama watu wazee kama mama.
Nizabera eri kata ninde jela duogo kaeri mama. Baba, hizi nini umefanya kwa kiti? Umejua ana vile upate serious. Si unanijua vile nakufanyaga? What are you doing here? Stop. Next year you are in school 6 a.m. School bus iko kwa gate. Sawa, whether utafika hiyo age ya shule ama bado. Wewe jua hiyo ujinga sasa tumechoka naye. You make me asleep, bro. What are you doing? Nitaitoa kesho, huwezi toa. Move away baba, move away. Nijabera eri kata nindi jela duogo.
Where is the remote? Daddy has the remote.
Don't come to me here. Just finish it up with your mouth. Mi labda ukuje makofi.
Huwezi pia baba yako hawishi wani. Wifi ndio hakuna.
Hawi, we won't tolerate this anymore. Hautawaiona watermelon ati upewe ukule. Labda uone nikikula. Hey, hebu panguza venye napanguzanga. Abiraeli kataninde bado.
Na nimechafua na yeye lakini time ingine itasikia mimi nimechafua na havi.
Nini hiyo?
Hiyo kitu.
Bro. Bah, sasa nangoja ugali na samaki. Kuna watermelon hai hai, unasema aje? Wale wananipangia ndoa wako wapi leo siwaoni free lease. Watu wa free lease.
Tena sasa hii.
Assist. Sijui kia no fast. Maumbwa. Nyinyi mnataka kupanga kule hizo mondi. Kwani hao wanakuwa wajinga aina gani? Ah? Haya, nini Coast King Master ako wapi? Ako live ama yuko live? Mambo ni wili. Either ako live ama yuko live. Ah? Tuliona picha yako ukiwa mweusi. Ya, hiyo ndio mimi usiku. Hiyo sitaki kujua. Tumia mama yako anyonge nayo. Son, come back here. If you touch that screen, huh? You see this one? How many of them? 1, 2, 3. Count with me. 4 and 5. Pa! Jaribu guze screen tena uone. Na hivyo ndio inauzi wangu wa hawezi guze TV. Sawa. Hivyo ndio because this TV is so down guys. Me siwezi weka TV juu ati you know how your parents do it. Hapo kwenye iko. Hawezi guza, he knows it very well. Hawezi karibia. Okay. Hawezi karibia ikiwa hapo. Though often he does get close. That is why tumepunguza brightness to 10 or 5. So tunapunguzanga brightness because we don't have watch television, we have no business with the televisions. So tukishampunguzia brightness hivyo hata akikaribia hamwa effect. Good job. Makofi. A bit of party. Come, come. Hug daddy. Hizo nikimuuzia uoga hivyo. Kama ni aje. Na hey, ataenda kwenye siku gani? Ataenda kushuka kesho, I mean kunyoa siku kesho kutwa siku naenda kunyoa, tunaenda kunyoa na yeye. Kichwa kubwa inamea haraka bwana. Hey, juzi tu hapa nimenyoa. Taenda kunyoa na wewe kesho kutwa ama kesho jioni nikirudi. Too much watching, no problem. You just take yours in the toilet. Leave mine to watch. I never had the opportunity while I was growing up to watch. So if my son is watching, it is none of your business. You in your bed, work. Don't advise us what to do here. Hapa we don't take advices. Hapa hata mtoto wangu hizi advice. We don't take advices. Me, I never watched while I was growing up. I grew up for the better part of 18 years without a television in our homestead. So if my son is watching, then you too much watching. Let him watch up to tomorrow. Huyu ni nani ako na watu 140? Sasa unataka kujifanya mzuri hapa after kudescribe kumea bibi yangu kwa kamera, si ndio? Unataka kujifanya mama mzuri sasa kwangu. Ha? Sasa unataka kujifanya mama mzuri. Ha? Ni kama sina hiyo video. This one. Hebu nimchezee hiyo video akiwa hapa.
Hi, Headmaster.
How are you?
I'm good. And you?
I am fine. I miss you.
I miss you too.
Aha. How are you doing? Wewe unacheka nini?
I'm glowing.
You are glowing.
Yeah, I'm glowing.
Very nice, very nice, very nice. Aha. I was looking for something here.
Topic ni gani leo?
Uko aje?
Topic ni gani leo?
Bibi ya Collo.
Amefanya?
Wacha nikuonyeshe kitu amefanya.
We, usinionyeshe vitu zitaangusha ka, uzuri itaangusha yako. Hai super lady, wewe ulinidanganya nikakungojea.
Tulia tu nikuonyeshe.
Collo anasema ulidescribe kuma bibi yake inakaa poa, hii kwa inakaa mbaya. Nilidescribe si ni kitu poa.
Nijabera eri kata dake jela duogo kaeri mama.
Wachaneni na mimi comment section. Ilikuwa poa. We, unataka kuonyesha nini?
Ni wewe unanionyesha ama ni mimi nakuonyesha? So who should be patient?
Na usinipeleke mbio headmaster. Hi Linet. Ma'am.
Mm?
Wacha ningoje nionyeshwe kitu hapa. Oh, sawa super. Linet tuko poa. Ati mkono nilifinywa tu hivi kakufa black. Mambo. This week is sawa.
Habari ya Kayole?
Jua unaishi Githurai. Na headmaster umereduce.
Eh, nimekonda.
Unakula kweli?
Sijakula siku saini siku 14.
Collo ako na Nevelas. Nevelas ndio nini? Malaria. Collo Nevelas gotango.
Ni situation ya mtu ukiwa mzee na atumia akili.
Oh, venye wewe unakuanga mzee na unanga akili.
Basi sasa sini unaniuliza na kujibu. Wewe si hujui hiyo ni nini?
Ndio nasema venye wewe pia unakanga mzee lakini una akili. Ndio wewe, so wewe ndio unacharazwa.
Ah, tulia, tulia wewe. Mimi sina kujibu vitu.
Wewe hebu nipeleke na mtaratara headmaster. Nini leo una go through the corners?
Sasa guys, mimi huyu ananiuliza maswali na mjibu na kuna vitu natafuta hapa. Na kwani mbona nikitafuta siipati? Haya, haya.
Video ya nini?
Ninayemtafuta simpati, ama tatizo ni nyota. Mausela usela, nipunguze usela.
Unatafuta nini Collo?
Huyu kuna bahati guys. Nilikuwa nataka kumwekea wimbo ingine hapa inaimbanga vizuri.
Si tuunganishe mimi na Nyasumbi nikuwe mkubwa, Nyasumbi akuwe mdogo.
Nani huyu akuwe mdogo? Ukitukuruka.
Anaongea na mtu hapa. Mimi nangoja video yako unionyeshe. Ati Collo leo ako confused. Amesema ulicharaza. Hakuna mtu alisimama na bibi yake kama mimi. Acha nini kunidrag kwa mambo yenye iko.
Guys, sijapata hiyo video, okay?
We,
Sijapata hiyo video. Tuta nini? Sijapata hiyo video guys.
Nikidescribe venye ni supu ama. Ndiye anatafuta.
Mimi sijui kwa nini. Na mimi nikizitaka ndio video yangu.
Usiniambie nikwambie ni bloga mgani kama ni hiyo ndo natafuta usiniambie.
Otherwise unasema aje kwa Janeko, niambie nisikie.
Hai, Collins hizo story kwani bado watu wanaiongelea hadi leo. Sasa ni one week. So you forgot about everything and move on.
Kwa shule let me bring it to your attention. Kwa shule kuna ile kitu ilikuwa inawekwa kwa shingo hivi. Alafu ukiongea kwa mother tongue unapewa ina hang hivi. Kichwa ya ng'ombe yenye inanuka.
Yeah.
Okay? Sasa ikifika jioni wakati ya games after lessons zimeisha wataanza kuita Nyakwar Janeko hii.
Eh.
Nani alikupea? Collo aliongea Kijaluo, alisema Mago Bathi. Collo nani alikupea?
Thank you.
King Master alisema niyo kuchanda.
Nipe money
Alisema WhatsApp siku ya Kiswahili. King Master nani alikupea? Kawera alisema kuru kwa Kiswahili. Kawera nani alikupea? Hiyo. Sawa. Iwinyo maber.
Collins is like you are becoming mad. Are you okay?
Inaitwa disc. No.
In the last one week, you are not a normal person.
Tulia. Ni ile ni ile hawezi elewa.
Are you the Collins I know?
Umejua umefika menopause hautaelewa kitu inamaanisha. Menopause yako hautaelewa.
Si mambo na menopause. Afadhali mimi nikuwe menopause lakini nimekushinda na brain.
Hiyo menopause hautaelewa nayo tunaongelea.
Unajua unaendelea kuruka kichwa Collo, I swear.
Menopause inakusumbua. Menopause inakusumbua hauwezi elewa.
Na ukiendelea hivi unaenda kukonda.
Comment section. Hiyo ndio baya ya mtu.
Unakonda.
Hiyo ndio baya mtu kufika menopause.
Wacha kusema mambo na menopause. Akili yako inaruka. Ni kama vitu kama hizo hujaiona since you was born.
Hiyo ndio baya mtu kufika menopause, haiwezi elewa.
Kuelewa nini? Hi love. Kuelewa nini? Mambo moja, sisi be you. Thank you Buju Buju. See you be you and forget about everything and move like you never before.
Kwani leo what happened? Mbona sioni hiyo kitu?
Ni nini bana huyu Collo?
Tulia.
Huyu kijana ako na depression. It is happen, it is happen. Can you move on? We do our stories like we never before.
Wewe unaongelea nini? Tulia, si utulie.
Ai, adama, nikutabro tulia nyaka karango. Hadi lini? Mimi sitaki kukuona na hii face.
Ndio hii hapa. Haya, ndio hii hapa guys.
Usinikumbushe hizo vitu. Hebu nione kama ni nini.
Let me show you the type of friends I have, okay?
Sijui kunyonga. Bibi ya Collo ananyonga hivi jabino. Si huyu ni Liza na nguvu. Liza anasimama anaongeza mzungu kuma hivi. Alafu tena Liza anaongeza matako. Sasa hiyo Liza amenyonga yake yote. Liza hajui kunyonga. Jabino Liza alikuwa ananyonga hivi. Hiyo ameonyesha kuma. Hivyo amenyosha matako. Huyu msichana jui. Hizi vitu aliwekwa tu. I swear.
You can imagine? Those are the type of friends I'm having. You can imagine? Ati wamama wenye wanafaa kufightia their fellow woman. You can imagine? You can imagine? You can imagine? Otherwise, ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi? Hebu mwambie arudi hapa. Mwambie niko host. Okay, mwambie niko host. Amemurife. Mwambie niko host na murife nini? Kwani nani hajai nyonga? Hata hizo story tulisahau. Okay, hizo story tulisahau. Bado yako. Ni text WhatsApp nikutumia haraka haraka. Namba iko kwa bio haraka haraka. Unataka makende yangu? Hebu text WhatsApp. Text WhatsApp, text WhatsApp haraka haraka. Huyu mwenye amesema bado yako ni kama hajaona. Text WhatsApp. Haraka, I'm waiting for your message. Ah, nimeona message ya mtu nikasmile kwanza. Collo mpaka saa hii tuchangi ya bado mchangi. Siku ya kuchanga na tulieni guys. Siku ya kuchanga itafika tu. Siku ya mboka. Ai. Ai bwana. Siku ya kuchanga itafika guys. So hakuna mtu anachanga sawa? Yeah. Siku ya mchango nikisota nitawashow. Ni online fans ye. Nyinyi ndio mna control ndoa yangu ye. Diana Rose. Si wewe ndio wewe unataka kuoa Liz. Sawa. So usijali, siku ya kuchanga ikifika utakuja. Sawa Diana Rose? Yeah. Na ni venye sahii hiyo nini sanduku imeoza. Ungeenda ufufue uuze hata unilipe. Sanduku imeoza. Wewe labda ukule mfupa zimebaki. Haya, hawi bado na hata yuko hapa. Hawi yako wapi mama? Eh? Hawi yako? Ndio unaweza kaa hivi upate jamaa anapika. Salimia Liza, amesalimika anapika. Sikia kule watermelon lakini nataka nikule kwanza. Ndio kuna ile urge to eat. Ambeni Nyakwara niko host. Where's your seat? Hmm? Come, come, come. Come here. Come here. Hawe napeleka taweli yangu wapi? Take it back very fast. Yeah. Nyakwara nakuchamba. Nataka nichambe mama amefika menopause. Nataka ya mama yangu. Kwani mimi ni mjinga?
Thank you son, thank you. High five. Good job. Sasa hivi unatumia akili vizuri, sawa? Nataka nitambe mama afika menopause guys. Kwani nyinyi hamjui aibu? Hmm? Mnataka niweze kuchamba mama amefika menopause. Sasa for what reason? Hmm? Hiyo ni rika mama yangu. Mi laana zingine. Wacha nini naye aongee ya nini? Sawa. Hmm? Mtu amefika ni menopause guys, huwezi ongelea. That is an abomination. Sawa. Kwa achana guys, achana kwa jana. Siwezi keneo. That is an old woman manze. Ni vitu hana boma lakini hakuna venye yako. Hizi ni advice guys. Hizi ni mimi na hizi ni address. Anaweza ni advice lakini hizi ni address. Yeah, mamangu hakuna boma yake, hakuna kwake. Na kwa janiko bado bwana yake hata hajatoa boma. Sasa huyo nitaanza kumwongelesea nini? The only thing she has is her wines and spirit. Mbele nyuma. Sasa huyu ni huyu mtu unapeleka wapi? And a TikTok account. Those are the only thing na watoto watatu. Sasa mtu kama unapeleka naye wapi? Hii kitu inakaa ile paka na uchingi, si ndio? Hii ingine. Huyo anakaa ile paka napendaga kuwatch. Hebu nione, ama ni yeye. Inaitwanga yellow cat or what? Inaitwanga aje? Huyo. Huyo mi na uchingi huyu jamaa. Napenda kuwa huyu jamaa vibaya sana. Inaitwa yellow cat, ya yellow cat.
Imagine. Imagine.
Ni nini sasa nani amekosea chini tu? TikTok si mambo iko mingi yake. Nani amekosea chini tu wanapiga nduru hivyo?
It's Trio Mio on. Our today's recipe is Trio Mio on. Oh, alongside Omanga, Kenovia, Njoanga, Ochungulo.
Guys, mimi na uchingi vitu funny. This is the only comedian I follow since I joined TikTok. This one. He's the only comedian I follow since I joined TikTok. Okay, anaitwa Choke Jingli. He's the only comedian I follow and Murife ina Joma. I love the Meki. Nikisha kuja TikTok nipige. Hi Via, how are you doing? Habari nipigie. Hapana. Hapana, hapana. Wewe labda wewe unipigie. Baada ya kucall, obviously atakucall baadaye. Tofi, kumamako. Hivi amesema mpigie, utampigia baadaye. Sawa hivi sawa. Guys, hamna kitu kisema? No pia siende alale bana. Nataka kusikiza ngoma hizi siende alale. Ah, kukua mzazi ni mgumu bana. Sasa mtoto hajalala. Eish. Hata macho yake inaonyesha signs za usingizi na nipo. Eating suka kwa hapo hapa ameshakula melon. Ameshiba. Anangoja safari ya kesho nyumbani. Mbona macho ipo red? Nanyonga. Nilikuwa nanyongesha. Collins Omondi wenye mavila yes. Nilikuwa nakuchamba.
Don't want to look like as if I'm disrespecting Nyakwar. Unajua his firstborn, her firstborn is 5 years younger than me. Sasa hizo ni nini? Haris ako how many years? 21 ama 20? Firstborn Nyakwar ako huyu kijana ako 5 years younger than me. Sasa tutaulizana nini? Sitaki nianze kumchamba hapo. Unajua mimi nachambanga mtu na ukweli. That is the problem. Ukiona mtu sichambangi na as in, na haya. Nimemwonyesha video akadrop. That's the only thing I wanted to tell her. Ajua kwa hakuna venye yako. Sawa. So umeona amedrop peke yake. Sasa mimi sijamdrop, sijamshukisha, amejishusha. Sasa there is nothing else to get discuss na yeye. Anikuna dwa chokode yangu. Mwiti ni aje? We Mwiti. Hivi niko. We Mwiti, yani una kiss mwanaume? Hebu ni watch video.
AKA
Guys, enyewe Mwiti adinywa mkundu, sikudanganyi. Hadi TikTok inanisuggestia Mwiti kissing at Mombasa. Kumbe jamaa adinywa mkundu. Hey, ati anakuja kwa gesi ama si yeye? Ama huyu si Mwiti? Ha?
Haya, nionyeshe penye na kiss huyo mwanaume, nionyeshe. Mjue mko na mambo, onyesha nikutumie live.
Wacha nikuonyeshe. Ai. Huyu si Mwiti, guys.
Onyesha penye nilikiss huyo mwanaume.
Ah, wacha nikuonyeshe.
Haya.
Huyu si ni Mwiti.
Eh, na kiss mwanaume wapi? Naongea na yeye.
Ai, ngoja tu let us analyze pole pole.
Ona, angalia vizuri, angalia vizuri ni nini namuisperia. Alikuwa ananiambia ananijua.
Ai.
Yeah.
Una whisper kwa lips.
No, namuispa kwa lips gani hapa kwa masikio?
Tulia tu.
Haya, onyesha, onyesha.
Tulia. Yaani mtu amekuja hapa na new account na ameblokiwa naye at the same time. Aya.
Surely. Mjue mko na mambo tuonyesha. Ona na
Wacha tafute penye iko clear.
Eh.
Sawa. Una ni nani?
Enda kwa uko na Kinuthia kwa nini kwa simu yako? Kumbe unakuwa crush wa Kinuthia.
Wewe mbwa ni kome. Hata si ndio nashtuka.
Una kwani kasusu kake kalienda wapi? Amevaa nini? Kwani ana nini? Ala bujulu beg ilipotea.
Akiweje wewe ni kome. Ngoja.
Yeah.
Thank you.
Enda kwa page yangu, enda kwa page yangu.
Umeipost?
Eh, enda kwa page yangu.
Sawa.
Ah. Mimi sikukisi huyo boy. Enda, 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 enda.
Haujaipost iko wapi?
Ndio hii hapa hiyo. Haya, angalia, angalia vizuri Collo. Haya, naongea namuongelesha kwa masikio nikamwambia uko na ndevu smart, akacheka. Nikamwongelesha tena.
Ai, hii sio hiyo video.
Ona ikaisha video nikamwongelesha kwa masikio.
This is not the video. Uongo, this is not the video.
That is the video.
Ai, hapana.
Surely that is the video hata iko Telegram. Watoto wananiambia nimekiss mwanaume. Nimemkiss wapi? Unaona nilimwambia, aliniambia ananijua, nikamwambia kuna ndevu smart. Ni hii. Hakuna ingine.
Alikiss, kwa hiyo ni kiss guys, hiyo ni kiss.
Aya, iko wapi? Ni wapi nilikiss? Ona namuongelesha.
Okay, ngoja tuangalie vizuri. Ngoja.
Aya, angalia. Namwambia uko na akaniambia ya.
Ai, guys, unaona paka kampanguza lips. Hii ni kiss bwana.
No, ni ndevu. Lips gani? Ni ndevu nilimwambia, nilikuwa namwambia kwa kuna cha kuniekelea.
Ndevu gani guys? Wacha, ndio hiyo.
Eh. Aya, nikamwambia kwa masikio, nilikuwa namwambia kwa masikio uko na ndevu fiti.
Na kwani hii time kichwa, okay, hii time huyu jamaa kichwa yake alikuwa wapi? As in, juu sioni hata mdomo yake.
So unaona nilikuwa namwambia uko na ndevu smart. Sikumkiss. So unaona alikuwa namuongelesha kwa masikio. Na nilikuwa kwa klabu kuna makelele.
Ai.
Mbona mnasema nilikuwa namkiss?
Okay, hapa ulimshika mdomo. Unaona hiyo mkono iko kwa mdomo.
Nilimshika mndevu.
Ah, hiyo mkono kubwa iko wapi? Si iko kwa mdomo.
Kuna cha kuniekelea.
Yai.
Sikiza, sikiza baby ilipitia kwa mdomo but tulikuwa walevi. Ai. Mbona mnataka kuniekelea shuaji?
Ati ilipitia kwa mdomo.
Mimi nashangaa hata fasi ya kukiswa. Inachani kwa maana nilikuwa na demu yangu hapo. Singemkiss. Singekiss mwanaume na nilikuwa na demu yangu hapo.
Ah, hapana.
Ni venye alikuwa ameenda kwa choo.
Wewe Dave. Wewe Dave, wewe.
Eh, haya niko huyu ni nani? Huyu ni nani sahi? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Hapana, hapana.
Huyu ni nani?
Huyo ni kazini yako. Mimi namjua.
Kazi yangu wa wapi? Ah, acha ufala.
Najua Mary, najua Mary huyu ni kazini yako. Mimi najua Mary.
Simulimwambie.
I am not a cousin.
Halafu
Okay, mkiss basi mkiss.
ah, nimkisie nina cha ujinga. Una mambo.
Guys, ndio hiyo. Si nimekuambia huyu ni Mary. Mimi najua
Ah, uko na mambo. Sasa nimkiss ndo ni prove nini? Ndo ni
mkiss guys, comment section. Si amkiss.
Ndo ni prove nini?
Amkiss.
Ndo ni prove what?
Ah, na kama ulikiss mwanaume kwa club, mbona usikiss huyo?
Sikukisu mwanaume kwa hiyo club, sikukisu mwanaume.
Haya, mkiss dem yako basi.
Chezesha hiyo video slow motion niambie nilimkiss wapi?
Wacha nitafute video clear. Mimi kuna hii yenye Mwiti amepost hii clear.
Enda kwa Plegia, Plegia ndo original video, anaitwa Plegia. Eh, akaona video original. Eh, huyu mnyanya ndo alinirecord kama sioni huyu mshosho huyu. Si unaona kwa video yake ndo original.
Haya, aha.
Eh, enda.
This is better. Twende nalo hapa.
Yeah. Haya, nikamnini nikamwambia uko na ndevu fiti.
Guy, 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 hii ni kiss guys.
Kiss gani? Kola cha kuforce kitu hakuna kiss. Mpaka nimeona Nyako leo anashinda kuforce ati niko na nili kiss. Wapi? Wapi? Na nikamwongelesha kwa masikio baadaye. Si unaona nikamwongelesha kwa masikio.
Ah, hapana, hapana. Okay, na wacha nione ile video Boscan kama ni hii.
Sikumkiss mimi. Ni hiyo. Boskana kama Boskana aliipeleka ikae ni kama nilikiss huyo mwanaume.
Hapana, lakini pale ulimkiss. Ya Boscan ndio hii hapa.
Na tungekisa ningekisa je mwanaume mbele ya kwa public?
Ai.
Ndio hiyo ya Boscan.
Hapa
Unaona ni the same. Mbona mna force nilikiss na sikukiss huyo boy?
ni kiss bwana, ni aya kiss dem. Okay. Tuonyeshe ude mimi namjua. Hebu tuonyeshe ude ni Mary.
Wewe, sitaki story, unataka kunigongea dem. Unajua nani akujui?
Huyo dem namjua.
Unataka kunigongea bibi, si ndio?
Tuonyeshe huyo dem, tuonyeshe. Mkiss kama ukiss mwanaume, kiss huyo dem.
Sasa ni kukisie ndo nikuprovie sexuality yangu. Wait, wait, kwani tumeonyesha nini wanatuletea warning?
Ah, hizi story za ujinga jana hawa watu. Hawa siku hizi wako hivyo.
Hakuna kitu nimeonyesha, sijaonyesha pombe.
Guys, love him. Ati consuming substances.
Nime substance gani tumeonyesha? Oh, ni kwa klabu, hiyo kwa klabu unaonyesha hiyo video.
Guys, ile mtu atumie love emoji. Lakini Mwiti hapa leo umetupanga hapa.
Nakwambia Collo siku kiss uboy. Collo acheni kuforce nilikiss uboy, siku kiss uboy. Acheni kujifanya yani hii kitu mmei blow out of proportion ati nilikiss uboy, sikumkiss. Aya, onyesha hiyo video ukiona nikionyesha hiyo kiss. Hiyo ndo kiss.
Hapana.
That is an intentional kiss.
Huyu hapana. Okay, sasa huyu ni nani hapa una kiss kwa singo yake?
Si ndo dem yangu.
Ako wapi? Wewe hafurahi na huyu mwenye ako hapo?
Ah, Collo acha ujinga. Collo acha kuforce kitu. Mna force cha hakuna, si ndio huyu?
Ah, David yako hawezi kuwa hivyo hapana. Ai. Wewe kwani ai.
Si ni yeye huyu.
Wewe ni mtu kuna tesa, huwezi kuwa dem kama huyo.
Ati mimi ni acha wazimu, acha kuforce chai. Unajua mnataka hii chai mnaiforce mpaka ati nilisema nilikiss. Sikukiss huyo dem, huyo boy.
Take take. Yaani wewe umepost dem yako lakini search ya TikTok inasema aje?
Mwitiki si kila mtu anataka, kila mtu mlisema nilikiss huyo mtu. Mimi sikukiss, sasa huyo mtu mwenye mnaniambia nilikiss anakaa aje?
Check it, the first comment.
Mtu anakaa anakaa kama maumau, mnaniambia nilikiss.
The first comment. Ona comment ya kwanza.
Huyo mtu anakaa maumau. Ndio mnaniambia nilikiss mtu anakaa maumau huyo kwa klabu, ananiambia mtu anakona mandevu zinakaa kama nini? Kama pa Prophet Owuor, ndio mnaniambia nilikiss. Hebu mnikome tafadhali. Niliona mpaka Nyakwata ananicharaza ati.